Miaka 50 ya Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania NBAA ikiadhimishwa kwa kushindanisha taasisi mbalimbali katika suala zima la utunzaji wa mahesabu, ikiwa na lengo la kuwasaidia wahasibu kuendeleza uwezo wa kitaaluma ili kuboresha utoaji wa huduma bora kwa manufaa ya jamii pamoja na kukidhi changamoto za kiuchumi zinazoikabili dunia. Maadhimisho haya ambayo yamefanyika jijini Dar es Salaam yameongozwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Zanzibar Jamal Kassim Ali, ambaye amewaasa viongozi mbalimbali wa serikali kuwa mchango wa hesabu bora katika taasisi zao kwa kuzingatia mfumo wa IPSAS.
Dhamana ya kufunga hesabu iko kwa maafisa masuuli ambao wao ndio wanawajibika kisheria kufunga hesabu. Kwenye sheria ya makampuni, hata kwenye sheria ya fedha za umma zinamtaka afisa masuuli, aidha katibu mkuu, mkurugenzi mkuu, meneja mkuu wa taasisi au CEO, yeye ndio mwenye dhamana. Kwa hiyo changamoto kubwa ni namna gani hawa viongozi wa taasisi na hata sehemu za idara ndani ya taasisi kuona kwamba wao hawahusiki na mambo ya mahesabu. Kwa hiyo wanawachia mzigo huu wahasibu na idara ya hesabu, kiasi cha kwamba baadhi ya wakati inakuwa kwao ni vigumu kuweza kuandaa taarifa hizi kwa usahihi kwa kukosa mashirikiano na taarifa mbalimbali ambazo ni sehemu ya uandaaji wa hizi hesabu. Kwa hiyo wito wangu tu ni waombe viongozi wa taasisi na hususan maafisa masuuli wajue kwamba wamebeba dhamana kubwa ya ufungaji wa mahesabu. Kwa hiyo wahakikishe wanawajibika kwa dhamana zao.
Profesa Silvia Temu ndiye mwenyekiti wa bodi ya NBAA akataja vigezo walivyovitumia katika kusaka washindi.
Katika kwa uandaaji wa taarifa za hesabu tuna viwango vya kimataifa ambavyo vinahusika na kuhusisha na taasisi zile ambazo zinatengeneza faida, zina mlengo wa kutengeneza faida. Lakini tuna pia viwango vya kimataifa ambavyo ni kwa ajili ya taasisi za serikali na taasisi ambazo sio za kutengeneza faida. Kwa hiyo tumezingatia hivyo viwango vya kimataifa. Viwango vya kimataifa vinatoa uhitaji wa kuonyesha mambo mbalimbali ambayo ni lazima uyaonyeshe kwenye taarifa ya hesabu, na mengine ni yale ambayo unaonyesha kwa hiari yako kwa lengo la kuwafanya wasomaji wa zile taarifa na wenye kutumia zile taarifa wapate taarifa za ndani kuhusu taasisi yako. Kwa hiyo hivyo viwango ndio tunavyovizingatia. Lengo kubwa sana ni kuongeza uwazi, kuwasaidia watumiaji wa taarifa za hesabu kuzielewa kwa kina, na pale wanapokuwa na maswali waweze kuuliza maswali. Lakini kwa mfano kampuni ambazo zinahitaji wawekezaji pia ni kwa ajili ya kuvutia wawekezaji, kwa sababu jinsi unapotoa taarifa za ndani zenye kuvutia, zenye kuonyesha utendaji wako, ndio jinsi watu wanavyozielewa, ndio watumizi wa hizo taarifa wanavyozielewa, na kwa hivyo kuweza kufanya maamuzi wawekeze kwenye biashara yako au wasiwekeze.
Zipo taasisi mbalimbali zimeshiriki katika maadhimisho haya ya ubora wa uhifadhi ya hesabu ikiwemo TASAC, TRA na Tanga Cement, ambao hawa wamefanikiwa kunyakua baadhi ya tuzo hizo.
Tumepata tuzo ya mshindi wa kwanza katika sekta ya udhibiti, regulatory authorities, kwa watu ambao wanatumia mfumo wa mahesabu ujulikanao kama IPSAS, yani International Public Sector Accounting Standards. Asili ya ushindi wetu ni kuweka records vizuri, kwa sababu ni shirika ambalo limekasimiwa mamlaka na serikali, na serikali yetu inategemea mashirika haya yaweze kukusanya fedha ili ziweze kutumika kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tuna mifumo mizuri ya udhibiti, na hii inaonyesha kwamba kuna compliance na uandaaji ulio bora wa mahesabu.
Hali hii tunaifurahia kwa sababu inatuongezea hali ya kuaminika sisi kama chombo cha umma. Tunapoonyesha kwamba tunatoa hesabu zetu sawa sawa, basi umma unatuamini kwamba tunafanya kazi sawa sawa. Ni uweledi tu katika kutekeleza miongozo iliyoweka ya uandaaji wa mahesabu inayofuatwa na organization yetu TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania.
The 50th anniversary must be one of the oldest accounting bodies and professional institutes on the continent. And the improvements made over the years are well defined and signified for us in this award. And we are very proud to be overall winner as well as the number one winner in the manufacturing category.
And our message as a team is to keep the standards of CPAs in Tanzania the highest, apply your skill, and train and share your knowledge.
Bodi yetu ya uhasibu NBAA imetimiza miaka 50. Ni miongoni mwa bodi ambazo ni kongwe Afrika, unaweza kusema miaka 50 si midogo. Tumefurahi sana, lakini zaidi ya yote tunaipongeza kwa sababu inazidi kukuza viwango vya uhasibu katika nchi yetu, na kwa namna pekee mashindano haya mara nyingi huwa yanafanya makampuni yajitahidi zaidi na zaidi kuongeza viwango ili yaweze kushiriki na kushinda tuzo hizi ambazo zimetolewa na Bodi ya Uhasibu ya Tanzania.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zetuni Mkwama.